Kutoka kwa kocha wa Liverpool JURGEN KLOPP, ni miongoni mwa makocha ambao pia wameonyesha hisia zao baada ya kufuatia sakata la Manchester City kufungiwa misimu miwili na Union of European Football Association UEFA baada ya kufanya vibaya katika FFP, yani Financial Fair Play, ni matumizi mabaya ya fedha, huku akionekana Rui Pinto ni miongoni mwa watu ambao wameikatisha tamaa Manchester City baada ya kuvujisha nyaraka hizo. Sasa JURGEN KLOPP naye ameonyesha hisia zake. Karibu kuweza kufahamu. Hii ni Sports Updates ya SamMisago TV. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata jambo lolote la kimichezo, lakini pia la kiburudani, la kisiasa na la kiuchumi ambalo tutakuwa tumekuletea. Mimi naitwa Idi Mula, lakini moja kwa moja tunaenda tukafahamu JURGEN KLOPP baada ya kumaliza mchezo wake dhidi ya Norwich huku akiongoza kwa alama 76 katika msimamo wa ligi kuu soka nchini Uingereza, huku Manchester City akishika nafasi ya pili mwenye alama 51, Sadio Mane akionekana kutokea benchi lakini yeye kuwa man of the match na kuiongoza Liverpool kuendelea kupambana katika juhudi zao za kuchukua ubingwa wa EPL. Sasa JURGEN KLOPP aliulizwa swali na mwandishi wa habari wakati anafanyiwa mahojiano na kituo cha Sky Sports nchini Uingereza na kusema kwamba amejisikia vibaya sana baada ya Manchester City kufungiwa misimu miwili na kutoshiriki michuano mikubwa kama UEFA Champions League, lakini yeye hana uhakika kwamba City amefanya tukio hilo kweli ama la, licha ya kuwa kuna nyaraka zimevuja mwaka 2015 ambaye Mreno huyu Rui Pinto alizivujisha nyaraka hizo zikionyesha matumizi mabaya ya pesa ambazo ametumia Manchester City, aidha ni katika usajili na katika masuala mengine. Lakini JURGEN KLOPP amejisikia vibaya kwa Pep Guardiola, lakini pia kwa wachezaji wa Manchester City amewahurumia kweli kweli, kwa sababu ni jambo ambalo halipendezi katika soka. Lakini yeye amesema hana uhakika kama City imefanya kosa hili ama la, lakini jambo la kukumbukwa ni kwamba UEFA tayari wameshatoa tamko lao na yeye hawezi kuzipinga hizi sheria, lakini amewasihi wanamichezo na klabu mbalimbali kwamba wafate sheria ambazo zinawekwa na shirikisho mbalimbali za soka, ukizingatia kwamba sheria ya UEFA ni moja kati ya sheria kubwa sana, na ukizivunja basi utabeba jukumu kwenye ligi, lakini pia kwenye michuano mikubwa kama hii. Hayo ni maneno ya JURGEN KLOPP kuonekana kuguswa sana baada ya Manchester City kufungiwa takriban misimu miwili mfululizo kuitumikia Champions League na kupigwa faini ya takriban paundi milioni 24 na laki 9. Je, wewe mtazamo wako nini kwa Manchester City? Hata kama kosa hili ndio wamefanya kweli, nini ambacho kinakwenda kuwatokea hapo mbele, na ukizingatia kwamba nafasi ya tano kama Manchester City atamaliza top 4 na nafasi ya tano ikishikwa na Manchester United, either Arsenal, Sheffield United na Wolves, basi mmojawapo atafanikiwa kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mtazamo wako nini mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo chini na wewe utoe takwimu zako. Je, Manchester City unaiangalia katika mtazamo upi kwa misimu ambayo inafuata? Nimekufahamisha kupitia Sports Updates ya SamMisago TV, nguvu ya kutosha kutoka kwa MBet na DStv. Wanakuambia tia kitu upate vitu. Mimi naitwa Idi Mola, make sure una subscribe YouTube channel yetu.